Ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia namna timu ya Yanga ilivyoweza kusherehekea kilele cha sherehe ya miaka 89 ya kuzaliwa kwa klabu hiyo na matukio mbalimbali yaliyojiri baada ya sherehe hiyo. Bila kusahau, utafahamu maendeleo ya mpango kazi wa kusajili wanachama na mashabiki unavyoendelea kupamba moto.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki iliyopita klabu ya Yanga ilisherehekea sherehe ya miaka 89 ya kuzaliwa kwake mkoani Mbeya, ambapo ilifanya matukio mbalimbali, huku tukio la jogging na kunywa supu likawafungulia ukurasa wa matukio hayo.
Nalinga kamza mpili Yanga ina watu.
Ah,
Anajua sana yule mtu.
Anajua sana. Nishamwambia anakuja Dar es Salaam yule.
Atakuja Dar?
Anakuja Dar es Salaam. Mechi yetu na Belouizdad tutakuwa nayo mwanaume hatari kweli kweli.
Inshallah.
Anajua vibaya mno. Bana, kwanza nianze kwa kuwapongeza sana wanachama, mashabiki wa Young Africans hapa Mbeya. Siku imeanza leo wakishindo kweli kweli. Tumeiteka Mbeya yote. Imekuwa story ni Yanga, story ni Yanga, Mbeya ni kijani na njano. Tumeamka asubuhi, tumekimbia, tumekwenda mpaka hospitali, tumetoa msaada, tumefanya usafi pale. Tumerudi hapa, tufanya mawili makubwa hapa. Namba moja, usajili wa wanachama umefanyika hapa, lakini namba mbili, tumeendesha zoezi la dua kwa ajili ya wanachama wenzetu, mashabiki wenzetu wa Yanga ambao wametangulia mbele za haki. Tumemaliza hilo, tukafanya sadaka kidogo ya supu, tumekunywa supu kama kawaida yetu, tumekunywa supu, ng'ombe kama nane hapa amechinjwa, tumekunywa supu.
Mpaka watu wa nje kule walikuwa wanakuja.
Yes. Kwa baada ya hapa ni mwaruhusu wana Yanga sasa waende wakaoge. Leo hakuna kulala. Ni mwaruhusu waende wakaoge, wapendeze. Ehe, jioni jezi yako ya kijani, jezi yako ya njano, tunakutana pale City Pub. Ni eneo kubwa kabisa, nataka tukalijaze kijani na njano pale, kuwe na vibe la kutosha pale, tushangilie. Na itakapofika usiku tunataka tuifanye Mbeya leo iwe kama New York hivi.
Usiku mwingi leo, usiku wa saa ngapi?
Usiku wa saa 6 leo. Yaani Mbeya itakuwa kama New York hivi. Taigeuza Kama New York, kuna balaa kubwa Ehe.
Mbeya itakuwa kama New York. Wanajiita Green City. Sasa alibadilisha linakuwa New York City.
Yaani patakuwa balaa sana, patakuwa balaa kubwa sana leo hapa. Watu wataenjoy mno. Tunataka tuache tukio ambalo wana Yanga wote wa hapa. Msikie ujecha huu.
Kama kitoto kikizaliwa kinalia Yanga.
Tutafanya tukio leo ambalo itaacha historia, yaani 100% na uhakika. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tukapumzike, baadaye kila mshabiki wa Yanga, kila mwananchi ambaye yuko Mbeya asogee pale City Mall. Kuna surprise nyingi zinakwenda kufanyika pale.
Kama yupo mkoa mwingine achukue ndege leo jioni, si bado sasa
Wameanza kuingia wana Yanga, wengi waliniambia wanakuja nje ya mabasi, wataingia kuanzia saa 10. Kwa hiyo nimeona wameanza kuingia mabasi yao hapa na naamini inshallah wengi wataingia zaidi usiku. Na nimwambia leo ukishaingia Mbeya usilipe hoteli. Tajitia hasara tu.
Tunakesha sisi.
Sisi tunakesha leo. Yaani tukimaliza kushaingia, mwambie dereva mizigo yetu kwenye gari, sisi tunakwenda kwenye mkesha. Kwa hiyo mwana Yanga unayekuja Mbeya usijisumbue kupoteza hela yako ukalipia sijui lodge sijui nini. A mizigo acha kwenye gari, mimi nakwenda City Pub kwenda kupari na wana Yanga. Tuna sherehe kubwa na tunaamka asubuhi, tunapiga mswaki, Sokoine tiketi tunaingia ndani.
Baada ya kumaliza tukio la unywaji supu na jogging, kikosi cha Yanga kikatua katika dimba la Sokoine kukipiga na wenyeji wa jiji la Mbeya, Tanzania Prisons, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa dimbani humo.
Karibu sana katika safari ya dakika 90 za ligi kuu ya NBC. Ni Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Aucho ameiweka kwa Kouassi Attohoula Yao, imetangulizwa pasi ile, Zouzoua ataupata, lakini ni kona. Ngome aliko mwenye mlango ametacha Boniface Mnata. Pacome Peodoh Zouzoua, pasi moja mujarabu mno ndani ya box. Oh, internet! Clement Francis Mzize, haki ya mapema mno, mapema mno, wanapewa kile ambacho walitarajia kukipata. Ni kama masiara vile, ikawekwa pembeni kwa Pacome Peodoh Zouzoua kwa umahiri mkubwa sana. Hii ni standard ya kiwango cha juu. Clement Francis Mzize, what a goal! Ni ngumu mno kuiona Geoffrey Amos.
Kabisa, moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo amewekewa kwenye njia.
Imefika pasi ile Farid Malik, haya Mzize! Pacome.
Alitengeneza tena Faridi Maliki Musa Shaha akafanya vile inavyotakiwa. Haukuwa uamuzi mbaya, menaswa kwa uzuri sana Chona. Haya, Musa Haji Musa Kenya anacheza na Nurdin Isa Chona, amemwacha Zengeli chini, anateleza mno Zengeli leo. Kimenya, mwamuzi anasema hapana, iwekwe hapo.
Fanikiwa Nurdin Isa Chona, mlinzi wa kati ambaye alipanda kwenda kuongeza kasi ya kushambulia, akiwekwa chini.
Tayari Mashaka Salum Kimenya tumbukiza, cheza heda ile, lakini wamepiga kiholela. Mashaka Salum Kimenya, Zawadi Khamis Amini Zabona Khamis Mayombya, Mayombya Mariki amemwacha kwa Mudathir Pacome, Pacome ho, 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 ho. Ameinua pasi ndefu juu kule, yuko pale ni Clement Francis Mzize, anaweka pasi la Farid Maxi Mpia Nzengeli, imegonga mwamba. Hey, nafasi ilikuwa hapa,
Aliweka Clement Mzize. Faridi Musa Maliki
aliguswa mguu Farid Maliki Musa Shaha. Hii hapa kuna namna aliguswa,
Chilo Mkama aliguswa na Salum Kimenya, Maxim pia akaigonga
yani mwili una, akili inataka mwili unakata. Wow, la bona pass amazing, na bado mali ni ya Yanga. Kouassi Attohoula anamtafuta Pacome, Pacome! Happy birthday Young Africans. At the same time anatoa maelekezo Benjamin Yasukile. Ya mkumbukumbu ya Sokoine ilipigwa la bona pass na ikafika pale ilipotakiwa kufika. Kouassi Attohoula Yao akamuona Pacome Peodoh Zouzoua. This time haikuwa nafasi kwa Yona Geoffrey Amos.
kabisa. Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo iliyoko kwenye njia Kouassi Yao Yao, assist yake ya sita sasa kwenye,
Ameileta ile, iko ndani ya box, cheza heda ile, imepaa juu. Jeremiah Juma Ali Mgunda ameitanguliza kule, anafanikiwa kupita Mbangula. Samson ameng'ang'aniwa na Metacha Boniface Mnata. Mwamuzi ataamua nini? Na anasema weka hapo, huku bench into kujiridhisha zaidi kwamba vipi ile ulichokiona wewe kilikuwaje.
lakini
Haikuwa penalti, ni dhahiri shairi kuwa ni free kick.
alichezewa nje ya 18 kwa marejeo ya picha, kiwa haelewi kadi nyekundu
Mwamuzi ametoa kadi nyekundu na alikuwa ni mchezaji wa mwisho Metacha Boniface Mnata. Nani atatoka? Sabu ya lazima hii na si ya kiufundi tena. Farid Maliki Musa Shaha utumishi wake umetosha, lakini ni kwa ulazima anakwenda nje. Wanasema hakuna ukuta ambao ni mzuri kuzuia, ila mpigaji akikosea basi kakosea yeye. Nimemnukuu Amri Kiemba huyo. Jeremiah Juma Ali Mgunda, kwa Jeremiah Juma Mgunda kama hakimu akatoa hukumu.
kabisa. Moja kati ya wapigaji wazuri Jeremiah Juma Mgunda alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta ule mpira, nafasi ambayo aliitengeneza Zabona Mayombya kwa watu watatu mmoja
Mjaribu kumwandaa mwamuzi pale Mayombya. Haya, Mudathir amechagua kucheza na Joseph Gede. Amini 3-0 ni kuanzia mwaka 2012, lakini aliwahi kushinda mwaka 2000 hapa, ushindi mkubwa ambao 4-1. Ulinzi zaidi Gamondi.
kabisa
Haya, fanikiwa kupita ndani ya box, amegaagaa pale. Mwamuzi anasema ni nini? Zabona Mayombi alikuwa na yellow card, na kama amepewa yellow card tena basi ni red card, anakuwa hana safari tena. Sasa namba ni sawa sawia. Zabona Mayombi ambia wewe nilishakupa kadi ya njano, anapewa red card. Zinatoka kadi mbili nyekundu katika mchezo huu. Kulikuwa na body contact, kulikuwa na body contact kwenye marejeo ya picha.
kabisa.
Aliusambaza mkono kinara wa mabao ligi kuu NBC Stefan Cheza la Yona Geoffrey Amos.
Alifanikiwa kuivusha kwenye ukuta. Save ya maana ambayo anaifanya mlinda mlango Yona Amos. Stephane Aziz Ki.
Sengi anaileta cheza Helelo. Wanakosa bao Tanzania Prisons, na kichwa kilichezwa kwa ufasaha mkubwa sana ule. Alicheza vizuri mno mno. Yes. Yes.
Baada ya mchezo huo, Yanga TV ilipata nafasi ya kusikia machache kutoka kwa mchezaji Gift Fred.
The first half went on well with us, where we managed to score 2 goals, but we were unlucky that we didn't manage to get another goal, and we conceded one where we got a red card and the opponents got a red card too. As it's a moment of the game, everyone must attack. We are not playing. It's a top league in the country. That means every team is able to attack and defend. So the second half was quite harder, but at least we try to stick onto our goals and plans to go away with these 3 points from away.
Gift, consistency of your performance. The graph is just improving. What are you doing? Because firstly, when you joined the club, you didn't get that chance of having selected or elected in the first 11. But right now, we see you playing and consistent, good performance. What is the secret behind?
As for me, it's been easy because I found this club where it was. It had won. It was victorious in the last 2 seasons. And I think I was brought to just add on, and I had no problem because I know my time will come and I'll play. Given that the team is getting results, there is no need to complain. Any players that are trusted by coach, it's easy for them to just show what we have to do, and we've been winning. So I was very patient as I waited for my chance to get on the pitch. However much there's too much competition, many excellent players in the team, but at least I'm grateful that I managed to get some chances, and I'll keep performing if I'm given a chance, because it's very competitive out here. The pressure may be with the fans of not playing, but at least I am in the team. I know what it takes to make it to the first starting 11. It's too much competition, and I already found the team where it was. So my own target is to add on if I'm given a chance.
Wananchi walipata wasaa wa kuonyesha furaha yao baada ya kusikia habari nzuri ya kujengewa uwanja kutoka kwa mfadhili wao Ghalib Said GSM.
Bwana ameamua kutupa zawadi ya uwanja. Sasa nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Lile kono la tano nyosha juu. Sasa kamera yetu iko kule, si mnaiona? Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. GSM! GSM! Leo, leo ndio leo. Leo, kivumbi na jasho. Leo ndio leo. Leo, kivumbi na jasho leo. Leo.
Bosi aende peponi. Bosi ana baya, bosi ana baya. GSM mwamba. Hamna tajiri Tanzania kama GSM. Naongea sana kutoka kwa Ruvuma. Bosi ana baya. GSM kuna wengine madalali. Huyu bosi mwamba ametujengea uwanja. Anatujengea uwanja mkubwa hajawahi kutokea Tanzania. Piga kelele. Bosi Bosi, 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 bosi.
Sherehe ya wananchi ilinoga kwa ushindi huo, huku mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wakijumuika pamoja kuishuhudia miaka 89 ya kuzaliwa kwa klabu hiyo.
Saa 6 usiku wa leo tunakwenda kutimiza miaka mingapi?
89.
Na hiyo inathibitisha kwamba sisi ndiyo klabu kubwa na kongwe zaidi Tanzania. Yaani sisi ndio wakubwa zaidi kuliko timu yoyote ile Tanzania. Sasa leo, we DJ, subiri kwa nimalize kuongea DJ. Na leo sisi ambao tuko hapa tunakwenda kuwawakilisha wananchi wenzetu wote duniani kwa kusherehekea kwa niaba yao miaka 89 ya klabu yetu. Hivyo ikifika saa 5 dakika 59 tutafanya countdown mpaka mwisho, si ndio? Ikifika 6 kamili nataka
tutahesabu.
Mjumbe ameniambia neno countdown nilitafsiri. Yaani maana yake tutahesabu mpaka, si mnaelewa? Mbeya mmesoma, jipigieni makofi. Sasa tutahesabu mpaka 6 kamili. Alafu nataka nisikie shangwe sana. Shangwe kubwa tukiisindikiza surprise ambayo uongozi wetu umetuandalia. Wanayanga ambao mmekaa kwenye viti, wanayanga ambao mmekaa na vinywaji, kwa dakika hii moja na nyie tunawaomba mje hapa tusherehekee pamoja kama familia. Hapa kilichotuleta ni Yanga, na Yanga wote tuje hapa tusherehekee pamoja kama nini? Kama familia. Tutaimbia happy birthday timu yetu leo na tutamshukuru Mwenyezi Mungu tumeiona miaka 89 klabu yetu ikiwa hapa Mbeya. Je, muda bado tayari? Muda bado dakika moja. Mko tayari kwa surprise? Mko tayari kwa surprise? Hii inakuwa historia kubwa hapa Mbeya na haitajirudia tena. Itaingia kwenye vitabu vya historia kwamba Mbeya siku ya leo kuamkia Februari 11 Yanga tuliiheshimisha Mbeya na jambo kubwa lilifanyika. Mko tayari kwa surprise? Mko tayari kwa surprise? Muda tayari? Tunahesabu eh? Ngoja tufike 10 hapo. Ngoja ifike hii ifike 50. Baadaye ikifika 50 tunahesabu mpaka 6 kamili, alafu nyie mtakuwa mashuhuda wa tukio kubwa ambalo linatokea leo hii. Wanayanga ambao mmekaa, naomba mje hapa tuje tusherekee pamoja. Leo ni siku kubwa ya kihistoria, ni siku ya sisi kufurahi kwa niaba ya wananchi wenzetu. Hii hapa vice ipo. Tutahesabu kwa sauti wote na tunaingia miaka 89 klabu yetu. Twende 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 twende. Tunaanzia 1 mpaka 10. Twende. 1, 2, 3, 7, DJ, 8, 9, 10, DJ. Piga kelele! Piga kelele!
Tuhitimishe Yanga TV kwa kutazama mipango ilivyo katika kuhakikisha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wanaendelea kuhamasika kujisajili. Huyu hapa mkurugenzi wa masoko, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga, Ibrahim Samueli, akielezea mpango kazi wake kwa ujumla.
Tangu tulizindua huduma ya Black Card ambayo ni kadi maalum kwa wanachama wote wa Young Africans ambao wanataka kupata faida zilizopo ndani ya kadi ile, tukishirikiana na washirika wetu ambao ni benki ya NMB, tumepata mwamko mkubwa sana sana, yani ni zaidi ya hizo namba ambazo unazisema, na sisi kama viongozi tumekuwa sehemu ya kuunga mkono hizo jitihada za matumizi ya hiyo kadi. Kwa hiyo Imekuwa ni moja kati ya kadi ambayo imepata mwamko mkubwa kutoka kwa wanachama na mashabiki na wapenzi wetu kwa ujumla, kiasi kwamba mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ni kama zaidi, si chini ya zaidi ya wanachama 300 na kidogo tayari wameshafikiwa na bado wengine wameendelea kufika. Na kitu kizuri ni kwamba hata wao benki shirika ambao tunashirikiana nao wameweza kuweka mwakilishi wao hata hapa klabuni tunaye. Kwa hiyo kwa shabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga ambaye anahitaji kuendelea kuipata huduma hii au anahitaji huduma hii, kama unaona uko mbali kwenda kwenye branch iliyopo karibu na wewe NMB, tunakukaribisha sana makao makuu ya klabu yetu hapa, karibu sana, tutakuhudumia. Vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo, unatakiwa kuwa na kitambulisho chako, kuwa na membership ID, ID yako ya wanachama wa Young Africans, na kama hauna pia tutakusajili kwa sababu lazima uwe mwanachama ili uweze kupata hii kadi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi zaidi ambavyo tutahakikisha kwamba na kitaalamu wanasema TAT, yani upatikanaji wa hiyo kadi uko ndani ya wakati. Ndio maana wote wameshaweza kufikiwa. Kwa hiyo ni kadi ambayo imepata mwamko mkubwa sana, na hii inaonyesha namna gani uongozi huu wa Mhandisi Hersi Said na kamati yake ya utendaji unaendelea kuiongezea thamani sehemu ya wanachama wake ambao inawahudumia waliowapa dhamana ya kukaa madarakani. Kwa sababu ukitazama kama una uwezo wa kuwa na kadi leo hii ambayo mtu atasafiri akipoteza mzigo wake ataweza kupata dola 3,000. Wananchi wapewe nini tena? Kwa hiyo ni moja kati ya kadi ambayo imepata mwamko na faida zake ni faida ambazo na wale walioanza tayari iko sokoni inatumika. Na wale walioanza kuitumia tayari wameanza kuyaona matunda. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, ni kadi ambayo huwezi kuifananisha na kadi yoyote ambayo imeweza kutoka kwenye taasisi za kimichezo kwa faida zilizopo na mwamko ulioupata kutoka kwa wanachama na mapenzi wetu ambao tayari wameshaanza kuitumia tayari. Kuhusu wanachama kujitokeza kwenye michezo yetu, sina shaka na wanachama wa Young Africans. Ni watu wanaoipenda timu yao, ni watu wanaoielewa timu yao na wanaelewa ubora uliopo katika timu yao. Kwa hiyo kuhusu wao kuja viwanjani, sisi wala hatuhitaji kuwaita, ni watu wanaojua wajibu wao. Yanga ni timu ya wananchi. Popote palipo wananchi, maana yake Yanga ipo. Kwa hiyo popote tutakapokwenda Young Africans ipo nyumbani. Kwa hiyo kwenye michezo yetu umeona mwendelezo ni ule ule wa kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanaisupport timu yao. Sisi sasa hivi tunawekeza zaidi kuhakikisha wale wanaoisupport timu yao wageuke kuwa supporters wa ukweli kwa kujiandikisha kuwa wanachama ama kuwa shabiki wa ukweli kwa kulipia ada yako. Yaani mwanachama na shabiki mbali ya kuja uwanjani ni kuhakikisha kwamba anakuwa mwanachama kamili. Mwanachama kamili sio kuja uwanjani peke yake, ni kuhakikisha unakuwa na kadi yako ambayo ni kadi hai. Hiyo ndio dhima kuu ya uongozi wa Mhandisi Hersi Said kwa hivi sasa. Mpango kazi unaendelea na wimbi la kujisajili. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona. Tumekuwepo Mbeya, tumekwenda Bukoba, mmeona mapokezi, mmeona namna mwamko ulivyo. Juzi tulikuwa Mbeya pale, zaidi ya wanachama sio chini ya 2,000 wameweza kujisajili kwa ajili ya klabu yao.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.